Huu ni mkutano ambao unajumuisha viongozi mbalimbali kwa ajili ya kutafuta suluhu pale Kongo. Na kama inavyojulikana hivi sasa pale Kongo, Goma, Kivu tayari kushachukuliwa na wanaitwa waasi wa M23, ambao kwa mantiki ya maelezo na vitu mbalimbali vinaeleza wao walivamia hapo kwa ajili ya kutaka mageuzi ya serikali ambayo iko madarakani kutokana na kuto kukubaliana kati ya pande zote mbili. Na hivi sasa serikali imeona haiwezi kukubaliana na waasi, kwa mujibu wa Felix Tshisekedi ambaye ni rais wa Jamhuri ya Kidemokratiki ya Kongo. Hali ilivyo hivi sasa ambao viongozi wamekuja hapa Tanzania na kuweza kufuatilia au kuweka makubaliano kwa ajili ya kuleta amani, bado kuna changamoto ambayo wanasema ya kuto kuwepo kwa rais wa Kongo. Kuto kuwepo kwake hilo si jambo kubwa sana, kwa sababu pia amemtuma mwakilishi wake ambao ni makamu wa rais wa Kongo. Na sababu kwa nini yeye hajakuwepo hapa, unajua sababu za kiusalama zaidi kwa upande wake na kwa upande wa nchi. Rais akitoka kwenye nchi, hali ya nchi inakuwa finyu sana kwenye usalama, kwa sababu kuna kiwango kikubwa sana cha usalama unachagizwa na uwepo wa rais. Kwa hiyo moja ya sababu kubwa ambayo inaongeza hamasa ya kutotoka kwake nchini ni ile hali ya usalama kulinda kiti chake. Unajua waasi tayari wapo, na kwa nini waasi wana nguvu huwezi kujua kitu gani ambacho kinasababisha wao wawe na nguvu kubwa kiasi hicho. Kwa hiyo yeye kinamfanya ajue hii ni sababu mojawapo ya kutotoka nje. Na pia inawezekana ndani kuna watu ambao wana support, wanaweza kafanya mapinduzi ya kumpindua yeye, wakati ambapo akiwa nje akapigiwa simu, bwana mzee usirudi, tayari watu wameshapindua nchi na wamechukua watu wengine. Hilo ni jambo ambalo linachagiza, kwa sababu wale waasi wana silaha za kutosha, wana silaha nyingi, hivyo ni jambo ambalo linaweza likafanya watu wengi waone ni jambo dogo kwake, ni jambo kubwa, lakini kimsingi ni jambo ambalo zaidi ya ukubwa ambalo sisi tunaufikiria kwa rais wa Kongo Felix kutoka Kongo kuja kwenye huu mkutano, ni kwa sababu ya kiusalama wa nchi wa kwake na mazingira ya wananchi kwa ujumla, kwa sababu kama umefuatilia vizuri, hivi juzi kulikuwa na mkutano wa wale viongozi wa M23 baada ya kutawala pale Kivu, Goma kuishikilia, wakaweka mkutano ambao unashikilia eneo lile na kuunda serikali yao mpya. Kwa hiyo endapo watatoka, ile nguvu ya kijeshi itapungua. Itakapopungua inaweza kapelekea mageuzi yake au mapinduzi yake hapo yakaanzia. Kwa hiyo hiyo ndo sababu ambayo imefanya Felix asije Tanzania kushiriki mkutano moja kwa moja, lakini ametuma mjumbe wake ambaye ni makamu kwa ajili ya kuwakilisha nchi na kumwakilisha yeye katika mkutano huu wa SADC.